Asifiwe. Yule anapika, si anaonjaga chakula, si anajuaga ni tamu? So kwangu mimi ninaomba na imani na ninaomba na neno la Bwana na nimemuona Bwana. Vile mwimbaji alisema, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Leo tutaangalia how does faith work miracle, not as magic force. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes people confuse faith, confuse miracle with magical forces. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu those who use magical forces, unaweza ukamwacha hapa, ukifika town ako town. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu akafanya kikitu that seems like it is miracle but is a magical thing. So there is difference between faith and the magical forces. Bwana Yesu asifiwe. Faith works as a relational bridge. Inafanya kazi kama uhusiano wa sasa sijui kama daraja that connect human needs with God. Bwana Yesu asifiwe. Because God is omnipresent. Wakati wote unamhitaji Mungu ako hapo. Isipokuwa ni sisi hatujui. Wakati wowote unamhitaji Mungu, wakati amekufanya mwana, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Romans ya kwamba ati Mungu hakutufanya mitume, bali alitufanya wana, ndivyo tukue tunamuita Abba Father. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mwana, hakuna vile mwana anaweza akalia baba akiwa amekaa. Hakuna vile mwana anaweza akalia aitane baba akiwa amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tulipewa wokovu ni kujua ya kwamba tuko na baba ambaye hata fail. Kwa hivyo ni tubebe imani, hata kama itakuwa kiasi gani, bora tu kuwe na imani kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. There is a mechanic way of faith. Mechanic way, a mechanic of faith and miracle. That is, it is not an inherent. Sio kitu ya kuweza kumiliki. Utasema ni kumiliki, inherent hivyo. Kwa hivyo imani, utasema he, shosho yangu ako na imani, nitaweza kupokea imani kutoka kwa shosho. Hapana, ni kupitia kwa maandiko ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Faith is a vessel that receives God power. Kwa hivyo imani ambayo utakuwa nayo itakuwa ni kama kifaa cha kuweza kupokea nguvu za Bwana. Kwa hivyo ukiwa na imani katika magonjwa, ni imani utakuwa nayo ukaweze kupokea nguvu za Bwana, yule unayemuombea akaweze kupona, ama yule aliye mgonjwa akaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimesema katika haya madhabahu, hiki ni kisima. Kuna wakati mwingine huwa ninakuja nikiwa mgonjwa, sababu majaribu ni mengi nakutaka watu wa Mungu. Attacks ni nyingi, sababu shetani hataki wachungaji ambao wananena kweli, hataki wachungaji ambao watakwambia wacha dhambi. Anataka wale tu watakwambia mambo ya kubarikiwa. Anataka tu wale watakwambia mambo ya vile utainuliwa kiwango kingine, lakini hawakwambii kile kitakufanya uinuliwe ni kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So tunakuta kuna mambo yanatufinyilia. Wengine wanajaribu kama ni biashara ina fail, wengine wanajaribu kama ni ndoa ina fail. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakati mwingine Mungu akanipea ufunuo, hata kama nilikuwa ni challenge akina Kale sababu wameimba vizuri, isipokuwa ni vile wameimba vizuri, ningewaambia wasikuwe wanakuja na waume zao, lakini kwa sababu wameimba vizuri wakuwe wakikuja na waume zao. Mmechallenjiwa na mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mama ndiye amebeba mume, na wewe ubebe wako mkiwa na Julia. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe hii kanisa itakuwa inaonekana yaya ni mariene. Unajua kwa hii kanisa tunakujaga tukiwa wazee, lakini tunaanza kukua young for sure. Ehe. Kwa sababu kile kitu naombea watu wa haya madhabahu, ninaambia Mungu hatutazeeka. Niki tukure mam niki asha tutigukura. Kwa sababu wakati Mungu alikuwa akiangalia Ayubu, alimjaribu akamjaribu akaona amehitimu.
So akasema nitakuongezea miaka na nitafanya sura yako ikue kama ya mtoto. Tutatumikia Mungu aje tukiwa wazee wazee, tukiwa ati mama fulani na alioleka juzi ako na watoto wawili, unaulizwa wewe ni shosho ya nani? Bwana Yesu asifiwe. So hata yule anaitwa shosho kwa hii madhabahu tutakuwa tukimuita na kweli uko na wajukuu, kwa sababu kuna kitu moja nataka tujivunie, uzuri wa Bwana. Tumeteseka kwa miaka mingi na wengine tumeteswa kwa sababu ndani yetu kuna mashosho wanaongeaga, kuna maguka wanaongeaga. Sasa nataka tuchukue hii imani, tuweze kuchukua tu hatua ya imani, tuanze kusema hata kama walisema sitafika hapa, kwa familia yetu wanafikishaga miaka hii, mimi nitapita, mimi pamoja na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu moja nilienda kuuliza Mungu, nikauliza Mungu, kwa nini watu wako wanapitia uchungu? I think nilikuwa hata hapa kwa madhabahu. Nikasema kwa nini? Na ninataka hii madhabahu ikuwe ni madhabahu ya kipekee, na nikuwe mimi ni mchungaji ambaye ni wa kipekee. Nisikuwe mzuri, Mungu ndiye mzuri, lakini nikuwe mchungaji wa kipekee ambapo nikikwambia njia ni hii, sitakukosesha njia. Kuna wengine wamezoea kukuja kuambiwa ama kuenda kuambiwa ni fulani amekuroga. Bwana Yesu asifiwe. So nikauliza Mungu, kwa nini watu wa Mungu wanapitia kurogwa na unakubali wanarogwa, wanagojeka, wengine wanakufa premature death? Alinijibu akaniambia mchawi hana nguvu, isipokuwa ni zile dhambi tunafanya ndizo zinafanya mchawi awe na legal right, kwa sababu ni sisi tunafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafungua mlango kupitia kwa kinywa chako, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Proverbs 18 verse 21, huwa linasema the power of life and death is in our mouth. Ukitangaza utaishi, utaishi. Ukitangaza utabarikiwa, utabarikiwa, kwa sababu ni kinywa chako. Kwa nini wale walilaaniwa? Akina Jefitha, mamake akamuita uchungu kwa sababu amemzaa na uchungu. Kwa nini Jefitha akapitia uchungu, ili hali isipokuwa ni Musa alitumika akakuja akabadilisha yale maneno, Jefitha angeishi kwa uchungu. Wewe ndiye nabii wa maisha yako. Wewe ndiye utakuwa ukijitabiria kile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Hii sijui kama nitanena, lakini tunaambiwa power of faith. Hatutangojea ati kwa sababu mama yetu anatuombea ama mzazi anatuombea mahali. Ni wewe mwenyewe ujibebee imani yako, because wakati utaweza kutrust God, hata ukienda uone mahali hapa kuna giza, hata ukienda uone mahali hapa kuna kifo, utasema mimi nitaishi kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, na alikufa tukakufa pamoja na tukaweza kufufuka pamoja. Kwa sababu ndio neno la Bwana limesema ya kwamba tulikufa pamoja na Yesu, na wakati alifufuka tukiokoka tukafufuka pamoja naye. Na ndio maana hii scenario, wakati nilifika nikaokoka, nikakuwa mtumishi, nikakombolewa. Kuna wakati nilikuwa nimeokoka, saa hii ni kukombolewa, nimekombolewa. Unajua ni kwa nini? Kuna watu wameokoka lakini dhambi wanazitenda kawaida. Kuna watu wako kwa viti za mbele lakini dhambi wanazitenda kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwa makanisa mengine, ni huko nchi nyingine, si ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu dhambi ni kawaida kwao, na tuko kwa madhabahu. Ni wakati mgani tutamuita Mungu kwa madhabahu mtu akiwa mgonjwa aweze kupokea kupona? Kwa sababu Mungu akiangalia macho yake kwa hiyo madhabahu anaona tu tunakuwa chukizo mbele za Bwana. Jesus. Mungu atusaidie. Kwa sababu tukikosa dhambi, tuombe kwa imani. Sijui kama kuna vile mnaweza elewa ile neno inasema ya kwamba tukimuomba Mungu kwa uaminifu tukiwa tumetengana na dhambi, yani anasikia maombi ya yule aliye mtakatifu. Sisi ndiye hata tunakuta unapea mchungaji kazi ngumu. Madhabahu imefunguliwa ikawa kama mlima wa Zayuni. Ukikuja hata hauhitaji kuambia mchungaji, sababu unajua njia zako zimelainika. Unakuja unaambia Mungu, Baba, ninataka hii, na unaenda shughuli zako, because faith without action is dead. So you come with faith and you act.
Kama ni kazi ulikuwa unataka, Baba nimekuja, ndivyo tukaweze kuelewana na wewe, unipee kazi mahali sitaenda kurudi nyuma, sitaenda kujiingisha na madhabahu ya giza na nini na nini. Baba, ninataka kazi na nikitoka nataka nikapokee kazi. Bwana Yesu asifiwe. So when you act you shall receive. Wacha tuangalie about that power of faith in Luke 8:48 tuweze kuona vile inasema. Luke 8:48 inasema, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tu juu kidogo ndivyo muelewe. Nilikuwa na tutaanza 45. Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano haya wanakuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwelezea mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna vile anaweza kutafsiri neno, kwa sababu wachungaji, kila mtu kuna vile Mungu anamsaidia. Lakini kwa hii neno mimi huwa ninaitafsiri, si lazima hata uende uambie mtu shida zenye unapitia, lakini ukiambia Mungu tu ninakuja kwa haya madhabahu, hata kama kuna jambo ulikuwa unapitia, useme nikikuja tu Sunday, Baba ninataka nione uso wako. Kusema ukweli, ni lazima utaona uso wa Bwana ukiwa na imani. Kuna mambo huwa tunapitia challenges, mengine huwezi ambia mtu, na imekuwa kwa miaka mingi imekusukuma. Unajua kuna vile, kwa sababu hatuwezi tukatrust anyone. Kuna mambo ya kwako huambiagi kila mtu. So kuna mambo unaangaliaga unasema, hii mzee kila mara ni kukunywa, mzee kila mara ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijaribu unaangalia ni nani ninaweza share na yeye, unaona hivi hivi mzee hivi, kwa sababu kuna hata wanafungwa na madhabahu ya kwao. Unakuta huyo mtu sio yeye anapenda kuladarada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nitumie kama mimi nilikuta guka yangu, kwa sababu nilikuta vile ameenda, alikuwa na wake wanne. Kwa hivyo yule atakayezaliwa asipojikatanisha na hiyo kitovu, atakuta akioa either aoe wawili watatu, akikosa kuoa atakuwa na anaingia kwa hii, ako na ndoa lakini anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kakitu utaangalia, sio kuchukua utachukua kisu udunge mume wako. Angalia ni roho gani inanena, ni roho gani iko ndani ya huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa imani utaweza kubomoa yale madhabahu na kusema huyu ni fulani, huyu si fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ameitanishwa na ile jina ya yule, so unakuta ile tabia ni zile zile tu. Unakuta mtu anasema huyu anafanya kama fulani, huyu anafanya kama fulani. Hapana, tunatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo utakuja tu unaona hii ni yangu ya siri. Yule mama alijua tu mimi sitaenda kuambia akina Petro, kwa sababu Petro unajua alikuwa yule mtu wa mahasira, alikata mtu masikio. Anaweza ukienda kumwambia akugonge hii, akwambie wewe ondokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So akaona ya kwamba mimi ni mkono tu nitarusha na niweze kuguza na nitapokea uponyaji. Si alipona? Bwana Yesu asifiwe. So the mechanic, it is ingine number 2, the size versus the object of faith. Size of faith versus the object. Tuseme unataka gari ama unataka shamba. There is that object. So Yesu akaona mimi hata sitaki imani kubwa, hata ukiwa na kadogo, like the mustard seed.
Uanze tu kama yule mzee alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anagurumisha gari na hana. Anasema mke wake anaanza kuangalia huyu kichwa yake imeruka. Anaanza tu kwa nyumba vum. Bwana Yesu asifiwe. Unajua imani inakaaga kama ujinga sometimes. Unafanya tu ni kama kiujinga ujinga tu. Ukiwa na imani unaweza kupanga nyumba yako, tuseme unafikiria utanunua TV kitu fulani, lakini unaanza kusema hii space ni ya hiyo TV, mimi sitaki tule tudogo, nataka ile kubwa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ninatumia TV kama mfano. Hivyo hivyo ndivyo Mungu atafanya. Hata anaweza akafanya, because sometimes we normally don't limit God. Kwa sababu kuna vile unaweza ukawekea Mungu, ninataka hii chondo, na akuwe hataki kukuletea hii size, anataka kukuletea hii box. Bwana Yesu asifiwe. So the faith versus the object yenye unataka. Unajua kuna mtu anaangaliaga kile anataka, tuseme kama ni promotion. Akiangalia ile promotion, anajiangalia yeye, faith anaruhusu kwa sababu anashindwa, nitapitia wapi? I don't have the godfathers. Bwana Yesu asifiwe. I don't have the money, kwa sababu Kenya ni lazima upeane. I don't have this, nitapitia wapi? Lakini ninafurahi kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye aliajiriwa mahali, sitataja ni wapi, lakini cheti chake hakingeweza kufanya aweze kufaulu. Akakimbia bio yake, lakini makaratasi yake ikaonekana hapa hakuna. Wakamwangalia meno, wakaona hii meno. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mkubwa zaidi mahali. Kuna mahali alikuwa anatuhubiria. Praise the name of the living God. So wakamuuliza, sasa wewe cheti zako umeanguka, si bio unaweza, sio meno hatukuona vizuri kama inakaa vizuri, sasa wewe unajua nini? Akasema najua Yesu ni Bwana. Na wakati huo akapewa hiyo vacant. Bwana Yesu asifiwe. Na from that time ameenda akipromotiwa, ni mkubwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. How does your faith inakuwa, yani how do you carry your faith? Is it lukewarm? Is it faith ni fugufugu ama ni imani ambayo unaweza sema nikisema ni hii na nikilenga kwa hii hakuna mtu atanitoa hapo? Wacha tuangalie katika Matthew 17 verse 20. Matthew 17 verse 20 inasema ya kwamba Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno ambalo litaweza kuwezekana kwa maisha yenu. Uwe tu na imani kidogo kama hiyo ya punje ya haradali. Milima watu huwa wanafikiria ni physical mountains, ati nitaenda kwa ile mlima ya Mount Kenya nianze kusema itoke hapo. Hapana. Kuna mambo ilipita, ilisumbua wazazi wako. Ukakuta kwa familia yetu hatufikagi hapa. Kwa familia yetu yule amesoma sana amefika form 4, na yule ambaye alifika form 4 alishika D. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuta kuna limitation ambayo imekuja kwa maisha yetu, imejiweka kama mlima. Unakuta kuna mahali hampitagi kama familia. Mkiingia mmoja kwa ndoa na mlikuwa watatu kwenu, mwingine akiingia ni lazima yule wa kwanza atoke. Hiyo ndiyo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kile kilitoa mamako kwa ndoa, hata wewe kinajaribu kukusukuma. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna ile milima utaitangazia na useme mama yangu hakudumisha ndoa, lakini mimi nitaidumisha kwa jina la Yesu. Ewe mlima wa premature marriage, niondokee niweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ile milima tutakuwa tunainenea. Kuna wakati watoto wetu wanafikaga kiwango ama umri fulani, vile tu baba yao alikuwa anakunywa pombe na wao wanaanza. Bwana Yesu asifiwe. So kuna ile milima unafaa uangalie, uone hii mlima ya pombe, hii mlima inafanyaga mtu wa kwetu akiajiriwa, wakati huo ndio anajiintroduce kwa pombe, pesa inakosa kumsaidia.
Baba wakati alikuwa kazini, wakati huo ndio alikunywa pombe. Watoto wa wengine walikuwa wanalima wakaweza kusoma, lakini baba alikuwa ameajiriwa kazi nzuri na sisi hatukusoma. Hiyo mlima unaitangazia, ewe mlima, tunasemaga ni wa illiteracy, ondoka kwa maisha yetu, na inaondoka. Unaanza kusomesha watoto wako. Haujawahi ona kwa familia kuna mtu anakuwaga ameokoka na amekaa vizuri kwa Mungu, lakini ukiangalia tu maisha twake ni tuzuri kuliko wale. Bwana Yesu asifiwe. So when we have to serve God, we shall please him by faith, because his word in Hebrews 11 verse 6 inasema ya kwamba we cannot please God without faith. Kwa hivyo hatuwezi tukamfurahisha Mungu bila imani. Kwa hivyo kila kitu unafanyaga bila imani humfurahishi Mungu. Ukienda na doubt, ukifikiria sita na hii nitaweza kupewa, hiyo tu Mungu anakasirika, hupewagwi. Kwa nini ile maombi uliomba na doubt haikufanikiwa? Kwa sababu you cannot please God without faith. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, you be courageous action without losing hope and persistent. Kuna kitu ninawaambiaga kwa haya madhabahu wakati tunaingiaga kwa uwanja wa vita, nikawaambia kuna ile kabarabara tukiwa ushago sisi, sijui kama kwenu kulikuwa hivyo. Kuna wakati mnalimaga, lakini kuna vile mnagawa tu mipaka hivi, na kuna kale kabarabara huwa unapitia kila kuchao, ukienda shamba, ukienda nini, ukienda hivyo, hako kabarabara huwa kanajitengenezaga na hakamei nyasi, si ndio? Kwa hivyo ukikuja kila mara kwa madhabahu unasema nimekataa roho ya kukataliwa, nimekataa roho ya kifo, roho ya mauti, kile utakuwa ukirudia, ujue utatengeneza, hakutapata nyasi, hakutakuwa na kitu ya kukuzuia tena kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyasi huwa inatusumbua asubuhi, hata unapata na umande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile utatengeneza hiyo njia, utakuwa unapitia bila kupatwa na hiyo, sijui kama ndio inaitwa umande. Bwana Yesu asifiwe. So ile maombi utakuwa ukiomba persistent, kama ni kitu unataka na unaona Mungu hajatimiza, si ukue ukisema hiyo si ile Mungu anatimizaga. Kuna kama ile ingine alitimiza haraka haraka, nikamuomba chakula na nikapata. Si Yesu alisema sio chakula, sio mkate peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo utaombea kwa familia yenu, useme hii ugonjwa wa kisukari, hii ilikuwa na guka, haitakuja kwa mamangu, haitakuja kwangu, because there is those patterns that follow the bloodline. Kama hautasimama uchukue hatua, you take the action without losing hope and be persistent, hakuna vile ati Mungu atakuwa ni kama ile tu ile tone ya maji na haiwezi ikashibisha mtu. So ni ukuwe persistent, mtu wa kuomba continuous. Wacha tuone katika Matthew 8:5. Hiyo nitateremka nayo haraka haraka sababu ni kubwa. Matthew 8:5 mpaka 30. Nasema ya kwamba hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi stahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbingu. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile. Yesu aponya wengi nyumbani kwa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hii message mimi kwangu vile ninaielewa. Wakati you be courageous, kuna watu ninaombeaga wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamwambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Si lazima nishinde na uko mgonjwa, nishinde nikikufinyiria. Bwana Yesu asifiwe. Ama ushinde ukianguka hapa utoke na fumbi. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anasema nenda, toka ndani ya huyo mtu, na hiyo pepo inasikia na inatoka. Ndivyo huyu akida akaona ya kwamba I have to go nimwambie, na nimwambie asishinde akikuja, kwa sababu akinena mimi niko na imani ninaenda atapona. You take the action kurudi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu anaachaga mgonjwa, anakuja anakwambia pastor, niko na mgonjwa, mamangu ni mgonjwa, hivyo hivyo. Unamwambia na atapokea uponyaji. Twende ukamuombee. Ninataka umwekelee tu mikono, hizo mapepo zikaweze kutoka. Asifiwe Yesu. Anakwambia tu hata kuna vile zilikuwa zimekuja na labda ni karatasi ya mnyore ilipepetwa na upepo. Kwa sababu tumejawa na uoga, na word of God says we are not given the spirit of fear, but we are given the spirit of power, love and sound mind. So uko na nguvu. So shetani alijua tunamuogopa. Anaweza tu akaachilia kamonyore tu ipepetwe tu na upepo. Na wewe kule shindwe katika jina la Yesu. Kumbe kule wanakuchekelea, wanasema hebu angalia, si tumeambiwa wana hawa wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Watasaga meno kwa sababu watasema ulibariki fulani na hukunibariki. Fulani alifanyiwa hivi na hivi. Sasa uko mbele za Bwana, akuonyesha tu ile ndio ilikuwa nyumba yako, ile ndio ilikuwa gari yako, wale ndio walikuwa watoto wako, hiyo ni miradi yako, hiyo kampuni ilikuwa yako. Uanze kusema kwa nini Mungu hukuniambia? Kutakuwa na kusaga tu kwa meno, kwa sababu hatuna imani. Ukiambiwa utabarikiwa, unakuja tu unakaa kwa madhabahu. Tukianza kuomba, unaanza kuangalia na hii kanisa iko na mabati ya mangapi? Kwa nini hawakuweka ile ingine yenye imekotiwa? Kuna mahali hakuna board. Sisi ni kuomba tu. Unajua kwa nini mimi huwa ninaomba hata nikiimba nafunga macho? Kwa sababu ninajua nimekuja kwa sababu yangu, nikigonjeka ni mimi nasikiaga uchungu. Nikiwa na furaha ni mimi nafurahingi, si mnaona nikicheka kwa madhabahu peke yangu, wewe hujuagi ni nini inanifurahisha. Nikikumbuka mahali Yesu amenitoa, nasikiaga niko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ninamuimbia hata huwa ninafunga macho kwa sababu mimi sitaki kujua yako. Because in First Thessalonians I think 4:10 huwa inasema we have to do our work with our heart and mind our own business. Ni maandiko imesema. So si shughuli yangu ilikuwa nikuje niombe nifunguliwe. Kwa nini nishughulike na yule anahesabu mabati? Kwa nini nishughulike na yule anaangalia ile bulb? Bwana Yesu asifiwe. Aseme na hizi bulb ile kwa nini inakaa orbit? Kale ni kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wakati tunaibiwa mawazo, badala ya kujua nikikuja niseme ninataka hii, ninafaa I took a courageous action na niende shughuli zangu kupokea kile nimeomba. So wengine wanaomba na wanaona ni kama haijatosha. Mchungaji, kuna mahali na unafaa tu unene neno. Mark 10:46. Mark 10:46 to 55 to 52. Nitaisoma bado haraka. Inasema ya kwamba wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na yeye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia tu Yesu, akaanza kupasa sauti. Kuna wale tunaokoka hatutakagi kupasa sauti kwamba tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale, kuna ile mashida tuko nayo hatutakagi. Sasa nitasema aje? Kama tumeanguka hatutakagi kutangaza tumeanguka, yani kukubali tumeanguka ndivyo tuanze kuinuka. Na ni wale wanaangukaga financially, wanakataa wameanguka kwa sababu wanataka kukaa vile walikuwa, wanaanza kukopa. Bwana Yesu asifiwe. So yule kipofu alisema, sitaki watu waone ati mimi bado niko na pesa. Sasa ni mfano natumia, it is a parable. Kama nilianguka, nilianguka, niseme nilianguka na ninajua kuna Mungu anainuana mara tena. Bwana Yesu asifiwe. So alipoona akasikia tu, sababu hakuwa anaona, akasikia tu Yesu anapita. Hata wakimwambia anyamaze, hata ukikuja kwa maombi usikie wengine hawatoi sauti, kemea ile mapepo ya kwenu inakufinyiliaga. Kwa sababu Yesu alipoona huyu haja, asiposikia anaendelea na sauti, alisema aitwe. Na kama alinyamazishwa akanyamaza, Yesu hangesema aitwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sauti yako kwa Mungu, vile utakavyomlilia na imani na uchukue hatua. Hata vile aliambiwa inuka. Kuna mtu unaweza ukamwambia inuka, anzisha hii biashara, anzisha hii kitu, hataki kuinuka sababu anaogopa ataanguka. Praise the name of the living God. Mwingine ni mgonjwa, unamwambia umepona, anakwambia lakini nitamaliza ile dose. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni vizuri maliza dose, lakini uwe na imani, nikimaliza hii sitakunywa ingine. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna watu walikosa kupokea baraka zao, kwa sababu kuna wakati walifika, kwa sababu watu wameanza kuona ile mashida wanapitia. Oh Jesus, wakaona mashida yale wanapitia, wakaanza kuwasengenya. Kwa sababu ya hiyo masengenyo, ukazima ile taa ulikuwa umeakisha, ile imani ulikuwa nayo, kwa sababu tu ulianza kuambiwa sasa ameokoka, ameanza kuenda kanisani, wacha tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu hiyo sauti itakufikia, ama mshirika mmoja aongee, Bwana Yesu asifiwe, utakuta tu ile imani na ile maombi ulikuwa unaomba ifike mahali useme hapana, mimi sioni hata kama nitaweza kufanikiwa. Lakini huyu Bartimaeus aliendelea tu na kupasa sauti, na ndiposa muujiza wake ukafanyika. So ni faith, muujiza unafanyika. You have a faith, then the miracle it appears. Hiyo ingine, overcome the doubt. Ukiomba uweze kushinda ile shaka inakujaga wakati unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Because hiyo shaka, it hinders the miracle. But also you demonstrate that with the word of God. We demonstrate with the power. Because wakati umeanguka unafaa utangaze umeinuka. Wakati uko desperate unafaa ujitangazie ya kwamba wewe ni mshindi, wewe umebarikiwa, wewe. Bwana Yesu asifiwe. There is that desperate father ambayo kijana yake alikuwa anaanguka, anashikwa na hii ugonjwa wa kifafa. So alipoona akaona, hii tumekuwa tukiombea huyu kijana miaka mingi, tena nimepatia wanafunzi wa Yesu wamuombee na haijaisha. Alikuwa amefika mwisho, lakini akasema ya kwamba wacha na Yesu amuombee sasa. Unajua kuna wakati unaweza patia washirika uambie ombeageni huyo kabla niongee na huyu. Washirika wamuombee, wakiona hasikii wanachuna akae chini ya ame. Bwana Yesu asifiwe. So yule mzee akaona hapana, hii wanafunzi wamemuombea sana na hajafanikiwa kuweza akasema niongezee tu imani. Akaenda kwa Yesu, na ninajua huyu kijana atapona. Kwa hivyo hiyo imani ikiongezeka, ako sure ya kwamba kijana wake atapona. Wacha tuangalie katika Mark 9:24.
Mark 9:24 inasema ya kwamba mara babaye yule kijana akapasa sauti. Sasa ukipanda hapo juu utasoma ujue ni yule kijana alikuwa na hiyo epilepsy. Akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Hapo kwingine ukiteremka inasema pepo kama hii, lakini tuko hapa kwa hii pepo ilipotoka. Wakati tuko kwa majaribu na unaomba kwa imani, vita ndio zinakuwaga nyingi. Sijui kama mnaelewa hivyo. Wakati uko karibu kuvuka, kama ulikuwa unaombea kitu fulani, kama ulikuwa unaombea, unaomba, hutaki kuwa na rejection, hutaki kuwa na hiyo demotion. Wakati mwingine huwa unapuuzwa na watu. Wakati unaomba, wakati uko karibu kufika katika hatima, unakutaka ndio mambo yanachemka, vita zinakuwa nyingi, unakuta hata ndio unadharauliwa sana. Ndivyo imani yako ipungue, ndivyo ukatae kuendelea na maombi. Kwa nini? Si ule kijana wakati Yesu alikuwa anamuombea, tunaambiwa ile kifafa ikashika sana, na wakaona kabisa ni kukufa amekufa. Hata wengine tunaambiwa walisema amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo utaona kabisa hata nilikuwa ninaombea hii na imeshindikana. Praise the name of the living God. Kuna kijana mmoja, nipeane mfano na yeye, and it is a true story sababu they were my friends. Sister yake, dada yake ni rafiki yangu. Akachukua gari akapewa na mtu ambaye alikuwa loan imemkimbisha, akapatiwa ile gari, akamlipa nusu, akamwambia nikipata hizo zingine nitakulipa. Kumbe yule analipwa, ukilipwa nusu na uko na shamba unapeana title, si unakaa wakati atakumalizia utampatia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alipatiwa akamwambia ukinimalizia nitakupea logbook. Kumbe zile pesa alipatiwa, alienda akamaliza loan. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimaliza loan, wakaconnect na wale. So vile waliconnect, huyu si amepatiwa gari na already huyu ndiye ako na hizo document, si alipatiwa. So alitafuta namna ya kuendea ile gari kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. So katika ile harakati, tuseme tuko Kenya, hakupata haki. Gari ilibaki na mwenyewe na alikuwa amepeana 500,000. So after kukaa akashindwa nitafanya nini? Wakati alienda kwa mchungaji mwenye ninajua, akamwambia hata usishinde ukifuata hiyo gari. Si ilikuwa second hand. Mungu atakupea mzuri ambao utatoa kwa karatasi. So wakati aliamini hivyo alikuwa anashindwa sasa mchungaji, hata kama saa hii saa zingine mnatuambiaga maneno, unajua 500 zangu zimeenda. Lakini akamwambia Mungu atafanya njia. Wacha ingie wakati wa corona. Wacha wauze mask. Wacha wauze mpaka matisho. Akanunua gari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unashikaga kwa maisha yako, labda ni mtu ako na deni yako, unashikaga umemshikilia tu. Lakini huyo ukimwachilia, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atafungua njia, Mungu atafungua milango, na utakuta ile deni ama vile ile moyo ulikuwa nayo. Kuna wengine wanapitia mateso kwa sababu hawakuweza kuachilia, hawakuweza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule kijana aliona kama nimeambiwa niachane na ile mzee, nitachukua mwingine mpya. Kusema ukweli, alinunua gari mpya. Na ishawahi nibeba tukiwa na sister yake. Kuna mahali tulikuwa tunaenda deal fulani, akaniambia hii ndio ile gari. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ilikuwa nzuri hata kuliko ile, sababu nilikuwa nimemuona bado na ile. Kuna kitu labda umeishi umeshika kwa maisha yako, na labda ndio kinakuzuiaga ufike katika ile hatima ingine. Bwana Yesu asifiwe. You don't act courageous. Useme hiyo imepotea and I shall receive another.
Nitareceive ingine na yenye itakuwa nzuri zaidi kuliko ile nimepoteza. So tunaishigi mahali tulipoteza, hatutokagi hapo, na ndio maana tunakutaga wengine hata ni sisi tulijifunga, kwa sababu we don't let it go. Labda ni mtu alikukona, umeishi kukumbuka alikukona. Alikuja kwangu akaniambia nimpatie hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwingine aliambia mzee nipatie hiyo betri umetoa nitakupatia pesa. So sikujua mahali alienda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hangekaa kwa hiyo betri mzee. Si Mungu akampea betri. Wakati mwingine tukaulizana, hey, na Mungu hii betri imekaa. Unajua inakaa kwa sababu gani? Mungu anakulipa. Inaenda inakaa miaka mingi kuliko vile inafaa. Na inakuwaga mzuri. So Mungu alikuwa anataka uachilie hiyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ingine you have to act courageously. Nimepoteza hii, sitakufa moyo, nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ya mwisho, use the God message or word to empower your faith. Katika imani yetu, we shall be using the God word. Why? Yale mambo tumeona yametushinda, you have to empower yourself, you ignite yourself. Mahali umeona ni kama umekwama, you have to ignite yourself, because the word of God says in Luke 1:37 that there is nothing impossible with our God. So hii ninaombea haiwezi ikashinda Mungu. Niki. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo utakuwa unaangalia, unasema hata kama walisema hawatanisainia hii document, for with God nothing is impossible. Utaenda tu na ukirudi utakuta yule alikataa ametoka, mwingine ameingia, na atakusainia hata bila kukuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata labda walikupiga kona mahali ulikuwa tu kwa sababu haujui hiyo kazi inafanyiwa aje ama hiyo biashara inafanyiwa aje. Oh Jesus. Utapatana na mwingine ukimpea story akwambia ni hiyo inachukuliwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. So we have to act with the word of God and the message of God. Wakati unaingia katika maombi ya imani, kuwa mtu msomaji wa Biblia. Unaambia Mungu, mimi sitanyang'anywa kile kilicho changu, kwa sababu ulituambia tunaambiwa katika Romans 8:31, tutaweza kuiangalia ndio tunamalizia nayo. Jesus, Jesus. 31. 8:31 inasema aje? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine Mungu akiwa upande wako, ati ushinde ukisema na hapo kwa gate nilikuta kitu fulani. Unajua kuna wakati tulikuwa tunakuta kitu ingine kwa gate. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu tulikuwa tunaikuta kwa gate, ndivyo imani yetu ijengeke. So wakati nilikuwa naikuta, nilikuwa nachukua kifagio tu, nafagia narusha na huko. Bwana Yesu asifiwe. With the power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So when you have God, ni nani atakayekuwa juu yako? Ni nani atakayesema maneno kinyume na wewe? Who can be against you? Ati ushinde ukisema unajua nilishindwa kwa sababu wakati tulienda kwa kina fulani, anti yangu alisema hii na hii, na akasema watoto wa fulani hawawezi wakafanikiwa. Hawa watoto vile wanaku, do you know that word has got power? Ile maneno unanena iko na nguvu. So kama anti amenena na hukuweza hayo maneno kui cancel or you divert. Kuna wakati inafaa hata unawaambia hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia hivi, nyinyi mtaolewa na mama yenu aliyekudumisha kwa kudumu kwa ndoa, hiyo ni yako, mimi nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo akisema hivyo, kama ni yake si apokee na watoto wake. Kwa sababu sio wewe umeitwa ukuwe wa kufinyiliwa, umeitwa uwekwe huru na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So we have to stand against those who are standing against us. Because when God is for us, hakuna atakayekuwa kinyume nasi. Hakuna atakaye nena neno ambaye ni ya kutudhararisha.
Iweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze tu kusimama kwa miguu yetu tukimwabudu Bwana, tukitoa sadaka zetu, tumwambie.